Anasema anaitwa Anita kutoka Kisesa, anasema hivi ni kwa nini wanaume wanapenda kuombwa msamaha hata kama kosa ni la kwake?
Well, ningependa kuambia dada yangu na wengine ambao wanatusikiliza jioni hii ya leo ni kwamba ukiona mwanaume anapenda aombe msamaha hata kosa la kwake yeye mwenyewe, maana yake huyu mwanaume hakupendi. Anakuumiza kwa makusudi na hataki useme umeumia. Sawa? Kwa mfano, mtu anakukasirisha, alafu umekasirika, anakulaumu kwa sababu umekasirika wakati yeye ndio alisababisha ukasirike.
Okay.
Kwa hiyo unakuta kwamba ningependa ni swala kama hilo hilo. Unakuta mwanaume anasema naweza nikashika simu ya mwanamke lakini hataki simu yake ishikwe. Kuna hiyo hali ya ubabe ipo. Lakini nikwambia hivi, unapojikuta uko katika mahusiano na mwanaume ambaye hata kosa ni la kwake, anataka wewe uombe msamaha, wewe ujishushe, tambua hapa hupendwi. Sasa kitu gani kimepelekea mpaka umefikia hatua hiyo hupendwi? Kwa sababu mwanzoni hakuwa hivyo. Na mambo nisikilize, mwanzoni hakuwa hivyo. Kwa hiyo anza kutathmini, imekuwaje mpaka mume wangu amefikia hatua hii kwamba ananiona mimi ni wa kuumizwa siku zote, wa kuumizwa tu siku zote. Imefikiaje hatua hii na nifanyeje niweze kuibadilisha? Napenda nikwambie hivi, nazo shuhuda za watu wamebadilisha ndoa zao. Shida ni kwamba watu wengi mna ile hali ya kukata tamaa. Sawa? Kuna kanuni moja ambayo inaitwa, nimeanza kuisoma hivi karibuni na inaendelea kujiendeleza katika masuala haya. Kuna kanuni moja ya kisayansi ya saikolojia kinachoitwa corridor principle. Sasa hii corridor principle maana yake ni nini? Unatembea kwenye corridor ndefu, mwisho huoni. Mwingine ataogopa kule mbele kuna nini, anaishia katikati. Lakini mwingine anaenda, akifika kule kuna milango ya kwenda kushoto, kuna milango ya kwenda kulia. Kwa hiyo ni kwamba ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Usipokuwa na maarifa ufanye nini, itakuwa ni shida sana. Nikupe story ya kweli. Dada mmoja alikuwa na mahusiano. Dada huyu wa miaka 22, sawa, alikuwa na mahusiano na kaka. Dada huyu ni mzuri kwa sura. Sawa. Mara ya kwanza dada huyu kuja ofisini alikuja peke yake. Mwanaume amefumaniwa na mwanamke. Mwanaume yuko Geita, huyu dada yuko Mwanza.
Okay.
Mwanaume amefumaniwa, alafu sio mara ya kwanza, kama mara ya pili. Sasa kama mwanamke ameamua kumwacha mwanaume. Mwanaume akanipigia simu, bwana naomba ongee na huyu dada na nini, nimshauri. Dada yule dada akalipa kiwango cha kuongea na mimi kuja mtu ofisini na analipa, akalipa yule kaka. Yule dada kweli akaja. Alipokuja ofisini nikaona wazi kabisa kwamba makosa ni ya mwanaume.
Okay.
Sawa? Sasa mwanaume amepata likizo, amekuja Mwanza, wakaja wote wawili sasa. Nikaongea nao, dada yule kabisa anasema, yaani anaonyesha kabisa, nimeongea karibu masaa mawili, anaonyesha kabisa kwamba bwana mimi siwezi kurudiana naye tena. Lakini nikamlainisha, nikamlainisha, nikamlainisha mpaka akakubali. Sawa, akakubali kwamba bwana mimi nampa nafasi ya mwisho. Lakini nikamwambia mwanaume hivi, mara umeshafumaniwa mara tatu, hii ni ya nne. Imesababisha mwanamke aseme bwana mimi na wewe tena basi tena. Sawa? Hii ni mara ya nne, sawa? Nasema hivi, katika mara zote tatu ambazo zimetangulia ulifumaniwa, halafu hukuweka mikakati ya kutokurudia kosa. Sasa hivi nataka uniambie una mikakati gani? Namwambia, namuuliza mwanaume, mwanamke amekaa mkono wa kulia, mwanamume yuko mkono wa kushoto. Nikamuuliza mwanaume, umeweka mikakati gani ya kutokurudia kosa la kumsaliti mkeo?
Okay.
Mwanaume akaanza kubabaika. Nikaanza kumpa mikakati, la kwanza hili, la pili, la tatu hili, la nne hili hapa. Mwanamke aliposikia hivyo alifurahi kweli. Akamwambia dokta, mimi nampa nafasi ya mwisho. Akaniambia hapo hapo, akasema nampa nafasi ya kuniona mimi ofisini shilingi 10,000, yule kaka alitoa 20,000.
Okay.
Yaani kwa furaha kwamba nimefanikiwa kumrudisha mwanamke ambaye alikuwa ameshakataa kabisa. Na amemfungulia duka kubwa huyu mama, sawa. Kwa hiyo jambo la msingi ufahamu kwamba ukiwa na mwanaume ambaye ni mgumu kukubali makosa, alafu anakusingizia hakupendi, na ujue ni kwa nini imefikia hatua hiyo, kwa sababu yeye anaona kukuumiza ni faida yake yeye, wakati sivyo inavyopaswa hiyo. Kwa hiyo I think mnahitaji elimu katika maeneo mbalimbali jinsi gani ya kuweza kumsaidia mtu aone anachofanya kisiendelee.
Okay, sawa kabisa.